Wapendwa wa Mungu, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi namshukuru Mungu, bado nimeokoka nazidi kuchuchumia wokovu wake. Basi tunaendelea na ushuhuda wetu wa maisha yangu ya huku Uarabuni niliyopitia. Maisha ya huku, kitu cha kwanza ambacho nataka niwe, yani kuna mambo fulani hapo ndani ndani nataka niwaambie ili yani nataka niyaweke wazi ili muelewe, halafu ndio tuendelee sasa huko na ushuhuda. Kitu cha kwanza, ukikuja huku Uarabuni, kitu cha kwanza, sijui kama sisi Waafrika huwa wanatuchukulia ni vipi, maana wanaanza kusema unanuka. Hiyo ndio kitu ambayo wanaambia sana wafanyaji kazi. Tukikuja huku unaona mtu ukimpitia karibu anafanya ni kama ambaye anataka kutapika, yani ni kama amesikia sijui harufu ya kinyesi ama sijui amesikia harufu ya nini, yani anajifanya ni kama yani ile kujiinua, kujiweka high class. Mwenyewe umeoga, umejipaka mafuta yako tu mazuri, umejipulizia perfume yako, lakini hawasikii. Ukimpitia hivi tu karibu, yani unaona napindua kichwa ama ni shingo huko, hataki hata kusikia, ni kama ambaye sijui yani hiyo ni kitu ambayo inatakikana pia ujue hiyo iko. Alafu kuna ile wanakuambia nenda ukaoge kila wakati, nenda ukaoge. Kama unaelewa kilugha wataanza kusema kuna nuka, kuna nuka, kuna nuka, huyu mfanyikazi ananuka. Hata ukipika chakula kwa mfano hivyo umeambiwa upike uwapelekee, ama wameitisha chakula nje, wanataka uende ukachukue uje uwapee. Ukienda ukichukua, kama unampea hivi, anaangalia kando hivi. Ama hata ukimwekea chakula, pengine mmepika, umepakua, unaweka hiyo chakula, unaona mtu anapeleka uso nyuma hivi, ni kama ambaye yani sijui. Sasa mimi ninanuka, hata hutaki kuninini nikufikie karibu, na mbona hii chakula nimepika unakula? Yani mambo ambayo si mambo tu ya kawaida, ni mambo ambayo yani sijui wanachukulia ngozi nyeusi iko na nini, lakini si wote, usije ukanielewa vibaya, si wote. Kuna wengine hata unaweza kuwa umekaa unakula ama umekaa pengine yani ni unafanya kitu chochote kile, unaona wanaleta ile, kuna vitu zao huku wana, siwezi nikaziita sasa Kiarabu, maana wengi watasikiliza na hawataelewa. Kuna ile makaa ile ndogo, alafu na nini unaiweka kwa moto, kuna kitu fulani hivi unaweka hapo ndani, alafu wanachukua ile ni kama udi, sijui ni nini, mimi hata sizielewi vizuri. Unaona, unachukua hiyo wanaweka. Sasa hapo mahali pengine wanaweza wakakutuma ama wakwambia ondoka, ama hata uko hapo walete waje wazungushe zungushe, alafu wanaanza kusema kuna nuka, kuna nuka, kuna nuka, wazungushe wazungushe. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo watu huwa huku wanapitia. Unaona, kuna kitu chengine. Kitu chengine ni nini? Huwezi kushika kitu chochote kama ni chakula bila kuvaa gloves. Hiyo pia ni kitu ambayo huwa iko sana huku. Usipovaa na ukipatikana unakatakata kitu na hujavaa ni vita. Either upigwe ama hiyo chakula hata inaweza ichukuliwe itupwe. Kama hapa kwetu ulikuwa kama haukuvaa, huyo mama akikuona haujavaa hizo gloves, atachukua hiyo chakula atatupa kwa dustbin na kutukanwa, na hata kama ni kupigwa upigwe. Lakini mimi nashukuru Mungu, maana nilikuwa nimeambia Mungu ile siku hata moja mtu atakaponiinulia mkono ndio siku nitapaki vitu zangu na niende. Hilo ni neno ambalo nilikuwa nimeliongea katika roho yangu, hata kuambia hao wenzangu, hata kuongea tu nilikuwa naongea tu, nasema ile siku mtu atainua mkono tu kunipiga, ndio hiyo siku ninaondoka hapa mahali. Hivyo ndio nilikuwa nimesema, na nikaambia Mungu tena, usikie maombi yangu, usikie Hili neno ambalo ninalisema, ninahitaji uniwezeshe hata mahali ambapo pangeleta vita. Mungu, nahitaji unifunge mdomo nisiongee, maana ile kupigwa sikuwa niko tayari kabisa. Na nikawa sasa, yani kwa mfano kama umesahau kuvaa, mimi atanitukana, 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 nachukua hiyo chakula mwage. Hata hizi nyonyo za watoto hizi ukiosha lazima uvae gloves. Yani ni kama unachukuliwa sijui, yani una uchafu ama ni nini. Na tena hospitali walikupeleka ukapimwa kila ugonjwa uko sawa, lakini wanakufanyia sijui kama ni mtu yani ni kama si mtu wa kawaida. Unaona, kitu ingine ni chakula, ile nineo sahani yako, yani ukifika tu unapewa sahani yako, unapewa kijiko chako na kikombe chako. Tena kama unaosha unaambiwa usioshe hiyo ninio. Kuna kama kwa hii nyumba yetu tu, ya huyu mama wa bosi wangu kulikuwa kuna ninio, kuna kitchen mbili hapo, ya hapo ndani wanaoshea hizo vyombo zao hizi za ninio hizi za kama viglasi za maji, glasi za chai hizi, alafu vyombo hizi za kulia chakula zinaoshwa huko nyuma na masufuria. So anasema hapa sitaki kuona mtu anaosha hata kijiko yake, mnaoshea tu huko nyuma. Alafu usichanganye na vyombo zao, uoshe hizo zao mpaka umalize ndio uoshe zako, ama uoshe hizo zako kama hizo zao haziko, lakini uoshe eti uchanganye tu unaosha kwa sababu ni vyombo, hizo ni vita. Akija kikupata tu tayari ni vita, na atateta ama atachukua hata hizo pleti zako avunje, alafu sasa utajifikiria wewe mwenyewe sasa utakula na nini. So saa ingine kama amechukua kama hivyo amekasirika amevunja, unatafuta kama kuna zile plastiki, kuna keki vingine huku wao wananunua viko na visahani hivi vya plastiki, lakini vinakaa vigumu vigumu kidogo, so unachukua kama hiyo basi unatumia. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo huku yani wengi tunayapitia, si wote. Maana hata mimi huko kwa mama wa tajiri wangu nilikuwa ndio nafanya hivyo, lakini nikienda kwa tajiri wangu kikombe kile nitakunywa nacho chai, yeye ndio atakunywa nacho chai. Na hata kama hujavaa gloves hana shida, anakwambia bora tu umeosha mikono, osha mikono na ukatekate na upike, hakuna shida yoyote. Lakini huko kwa mama yake ndio ilikuwa ni shida, ni shida, shida, shida. Eti upatikane tu umeshika glasi yao unakunywa nayo maji. Hey, hapo utashangaa, utasema labda ardhi ipasuke ili uingie. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikuwa nataka kuwaeleza kwa ufupi, yani hayo mambo ambayo yani lazima, yani wengi ukifika tu unayapata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaendelea sasa na ushuhuda wetu. Sasa maisha ikawa inaendelea hivyo. Tuko wafanyaji kazi watatu. Sasa ndio maneno yamezidi, maana leo ni huyu, baadaye ni huyu, kuchocheana hivyo. Sasa sisi wawili tulikuwa tuko, yani tuseme mimi sijazoea ile ya kuwa ninaenda ninamuongea huyu kwa sababu nahitaji mimi nionekane mzuri. Hapana, sikuwa na hiyo tabia toka mwanzo. Sasa hawa wenzangu ndio walikuwa wanavita. Mimi hata nilikuwa ni mtoto wa kunyamaza, na alikuwa mtu akienda akinisemea nitatukana, lakini nikitoka hapo ninaambia Mungu. Na nilikuwa hapo sijaokoka, maana nilivyokuja huku nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa kwa sababu nimezaliwa katika wokovu, nimekuwa katika wokovu, nilikuwa najua Mungu unapomuomba anasikia. Na nikawa naambia Mungu, Mungu nakuomba haya machozi ninayoyalia, tenda jambo. Kama mimi hichi kitu nimekifanya ama sijakifanya, lakini ni mtu anataka kujionyesha, yani kujipendekeza, basi wacha Mungu mapenzi yako yatendeke. Nikakumbuka kuna kitabu ni Zaburi, ile inasema nini ile kitabu inakuja ikinitoka. Adui Ni Zaburi, alafu kisha kuna wimbo unaosema adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Kwa hivyo hata adui akufanyie nini vile, anakufanyia ubaya, anakutendea mabaya, anakuonyesha mabaya, lakini utasumbuka, lakini Mungu atavigeuza vyote vitakuwa baraka. Hapo ndipo nilipata hilo, yani nilipata hilo neno, nikasema Mungu, najua haya yote ninayoyapitia, lakini Mungu unaenda kuyabadilisha. So nilikuwa ni akienda kinisemea huko nitatukanwa, nikitoka hapo ninaomba. Hazitapita siku mbili, hata siku mbili ni nyingi, ni hiyo siku moja hiyo. Hiyo siku moja labda amenifanyia asubuhi, ikifika mchana yeye ndio atatukanwa mpaka atapigwa. Yani kutafanyika kitu chochote pale, atatukanwa na kupigwa. Yani atapigwa mpaka sasa ni muone imani. Mpaka mwisho nikaja nikamwambia wewe hufikiri kama unafanyia mwenzako jambo baya, hufikiri kuwa hilo jambo nalolifanya linaweza likakugeukia wewe mwenyewe. Unaona asubuhi umeenda ukanisema nini, nikatukanwa mpaka nikatosheka, mpaka nimeshindwa hata kula. Na sahi unaona ambalo limekufanyia ni jambo gani ambalo limekufanyia. Sasa mimi nimetukanwa, wewe umepigwa, ni yupi ambaye na nini? Nikamwambia kwani hawa watu wao wanakupea nini wewe? Kitu kidogo tu lazima unaenda unasema, wanakupea nini hawa watu? Lakini sasa kadri hata ukimwambia hata yeye hata hataki kujua. Basi tukawa tunaendelea na maisha. Sasa ikiwa kama ni leo ni mimi amenifanyia mimi, kesho amemfanyia yule mwingine. Sasa yule mwingine alikuwa si mkimya. Yeye akimfanyia wakifika huko watateta, watateta wote mpaka utasimama uwasikilize. Mimi alikuwa nikifika huko ataongea mpaka amalize yeye, alafu mimi nikiulizwa na nawaambia simu, si huyu amewaambia ni hivi. Sasa ndio ananigeukia, kwa nini? Kwa nini umefanya? Na wasikiza waongee, wakitoka hapo mimi nitaenda nitalia huko. Kitu ingine ambayo ni nataka kuambia, usimuonyeshe Mwarabu chozi. Yaani hata kutukane vipi, lakini usimuonyeshe kama unalia. Ukimuonyesha unalia basi ashakuweza, maana anajua huyo hata nikimwambia nini si nikulia tu, wacha sasa nimuonyeshe alie, alafu muonyeshe kuwa pia wewe ni mtu uko yani uko nini, uko ngangari, yani kilugha ingine ningesema hivyo. Usimuonyeshe kuwa wewe ni soposopo, akikwambia kitu tu unalia, unamlilia tu hapo, hata kama unasikia uchungu kiasi gani, lakini usitoe machozi mbele yake. Afadhali jikaze, lakini ukifika huko utalia mpaka utosheke, asikuone kabisa. Unaona? Sasa akienda kule akisema wanateta na yule mwingine, akifika huku sasa yeye alikuwa anamtaimisha kama anapika. Kama anapika anachukua nywele anaenda anaweka kwa ile chakula, ama achukue kitu yote ambayo anajua hii ikipatikana huyu naye atakipata. Si yeye ameenda amemfanyia kule, amepigwa, naye anamwekea sasa kwa hiyo chakula amepika. Akija kitoa hivi hiyo chakula ina nywele ama ina kitu ambayo si nzuri, sasa ni vita sasa, anapigwa anapigwa. Yaani sasa nyumba ikawa ndio imeharibika kabisa. Yaani tuseme hakuna masaa yatapita kama masaa 4 hivi 5 bila kelele hiyo nyumba. Ilikuwa hakuna. Basi nikawa sasa ninasikia hata nimesinywa kabisa, nimefika mwisho, maana hakuna amani. Sisi si wafanyaji kazi, si kwa watajiri wetu, hakuna amani, ni vita tu kila siku. Sasa yule tajiri wangu mimba nayo ilikuwa ndio hiyo inaendelea kukua. Kukawa na harusi. Tulivyokuwa na harusi, tukasherehekea harusi, tukamaliza. Sasa kabla yani tulivyomaliza hii harusi, unajua hawa wenzetu huwa wako tofauti kuolewa kwao mara nyingi, yani sijui, lakini vile naelewa huwa ni wanaolewa wakiwa wako sawa. Sasa yule mume alimpata huyu msichana bado yani yuko sawa, akatoa shukrani ya kuwa atafanya harusi tena, ile shukrani yani kwa wazazi. Sasa tukawa tunasafiri tunaenda nchi nyingine ya Kuwait. Sasa huko tukajitayarisha tukaenda tukasafiri. So tulivyofika kwa mpaka huko ndio uingie, tukazuiliwa, lakini hao wote walikuwa wanapita, mimi peke yangu ndio nilikuwa naambiwa nirudi. Ni yani siwezi nikavuka nikaenda.
So kukawa na shida hapo, wakaongea wakaongea karibia masaa 4 hawataki. Sasa yule bwana wa huyu tajiri wangu akasema, sasa nyinyi itabidi muende, manake wewe pia ni dadako, itabidi muende, alafu mimi na huyu mfanyaji kazi itabidi turudi. Hapo ndio kulikuwa na vita sasa zaidi. Anaambiwa kwa nini anataka arudi na mimi ili ije iweje, yani ili afanyeje, ili yani kulikuwa na mambo yani vita sasa, wazazi wale ndugu yani na huyo bibi, basi kuteta kuteta, kwa nini, yani nilisema kwa nini ameongea kitu kama hichi. Sasa ikabidi kila mtu anamuongea huyo bwana, ikabidi huyo bwana sasa awe amekasirika sasa. Yani akiongea hata anaongelesha wale in-laws wake, anaongelesha tu kwa ukali. Yani ikawa sasa ni kama kumeingia sijui ni nini, yani tuseme kuliingia vurugu kwa sababu yangu. Sasa hata yule tajiri wangu na yule mke akawa sasa ameniheti, ni kama ambaye ni mimi yani ndio nimeongea, unaona. Ametoka kwa gari, yani anakutukana na hata sijafanya chochote, aliyeongea ni bwanake, unaona. Sasa kesi ni kama ikawa imenigeukia mimi. Basi tulikaa pale mpaka kama masaa 6 hivi, ndio sijui kama walifanya nini, nikasikia tumepita tunaenda. Basi nilikuwa sina amani, nikisema he, sasa huko mahali naenda hata sijui ni wapi, sijui nitaenda kufanywa nini, maana sasa ni kama ambaye amani hakuna. Na unajua Mwarabu ukimkosea ama Mwarabu akileta vita na wewe hata kama haujamkosea, lakini ujue vile ambavyo atakupeleka, atakavyokupeleka, yani anakupeleka ni kama sijui ni hata afadhali ingekuwa ni umbwa, labda angekuwa anamneneo vizuri, lakini anakupeleka speed, yani ndio anakuona yani hauna maana yoyote, anaweza kukufanyia kitu chochote, akwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Yani wale ambao wanaishi wanafanya kazi huku wanajua Mwarabu akikasirika huwa anakaa vipi, unaona. So namshukuru Mungu, tulienda tukamalizana na hiyo harusi tukarudi. Tulivyorudi sasa, tukakaa wiki ya kwanza ya pili, ndipo yule mtoto sasa akafanya nini? Akajifungia kwa room. Hiyo siku tuliamka tu, nikafanya kazi zangu tukamaliza. Sasa kufikia usiku, nikawa nimetayarisha mahali kwake kwa kulala kila kitu. Nikaambiwa na huyo mama nikamchemshie maziwa. Sasa ile nachemsha maziwa pale kulikuwa na wasichana wa huyo mama wawili. Unaona? Wale wasichana wawili wakaniambia nenda mchemshie mama maziwa. Sasa nikajua hao watamwangalia huyo mtoto. Lakini hawakumwangalia huyo mtoto. Huyo mtoto akaenda, kuna hizi choo za wanaume, ile room za wanaume zile ambazo wanakaa wanaume wakikunywa ile gahawa yao. Wenye wameshawahi kufanya kazi huku wanajua. Ikaninio akaenda hiyo room, hiyo room huwa iko na choo yake na bathroom. Akaenda akaingia huko, akaketi kwa mlango, nyuma ya huo mlango, na alikuwa amefunga, unaona. Sasa nilivyorudi mimi nikatafuta huyo mtoto, nimemaliza kuchemsha maziwa nikapeleka kwa huyo mama, nikaanza kutafuta sasa. Nauliza mtoto yuko wapi, nikapanda juu hayuko, nikazunguka hayuko. Sasa nasema mtoto yuko wapi? Ndio nikatuma na message kwa huyo tajiri wangu. Nikamwambia basi mtoto simuoni, umemwacha na nani? Nikamwambia fulani ndio ameniambia niende nikachemshe maziwa, nikaenda nikachemsha maziwa. Nilivyorudi nilivyomuuliza akasema hajui, alifikiri labda niko na yeye huko kitchen. Sasa wakashuka, tukatafuta tukatafuta, nikamwambia lakini huyo mtoto hakutoka nje, labda yuko mahali hapa ndani. Sasa yani nyumba za huku, nyumba ni kubwa kweli, ni kubwa, iko na sijui marooms mangapi, machozi, yani iko juu chini, yani ni majumba makubwa. Sasa hata mtoto akijificha mahali mpaka yeye mwenyewe labda atake kutoka, ama bahati nzuri tu yani umshtukizie huyo hapa, lakini asipoongea akitulia, mtatafuta mtatafuta tena, hata mnaweza mkakesha kutafuta, maana manyumba zao ni kubwa. So mimi nikamwambia huyu mtoto hakutoka, maana angetoka Ningesikia labda hata nafungua mlango yenyewe, hiyo mlango huwa si iko na lock. Kufikia ile lock mpaka afungue huyo mtoto ni ninio, yani hakuwa mkubwa vile kuwa anafikia. Nikamwambia huyu hafiki hapa, wakasema labda anaweza kuwa ameninio, amefanya minzo zote tu akatoka. Lakini sasa hiyo hawaiongei kwa utaratibu, kila mtu anashauti sasa kwa hiyo nyumba. Ndipo tajiri wangu akampigia babake simu akamwambia mimi sikutoka na mtoto. Sasa mtoto hajulikani yuko wapi. Nilisukumwa nje, walinipush nje. Nikiwa tu tena nilikuwa nimevaa trouser na ninio na shati tu. Basi sikuwa nimevaa hizi ninio buibui ama nimevaa hizi ma uniform. Nilikuwa nimevaa trouser na ninio na shati. Walinisukuma kabisa, kunisukuma nje, nenda ukatafute mtoto. Nawaambia mtoto, wanasema nenda utafute mtoto na usiporudi na mtoto hapa ujue na wewe ni mwisho wako leo. Sasa mimi nikaenda nikasema Mungu nisaidie. Ile nikanyaga tu step ya kwanza hapo kwa barabara, nilisema Mungu nisaidie. Ukumbuke ni saa 8 ya usiku, na huku kuna wale waninio wa tusemeje, ni waizi ama ni tunawahitaji wale kama wabakaji ama ni, lakini wa huku wakikuchukua pengine utaona ni gari inapita, lakini si gari inapita, inakuja tu na inatembea na unachukuliwa, unawekwa ndani na wanakupeleka, wanafanya mambo yao, wakimaliza wanakuua. Tena walikuwa wamenipa story kama wiki iliyopita. Kuna huyo bibi mzee huyo alikuwa amenipa story, akaniambia kuna msichana huko alikuwa ameenda kutupa takataka. Sasa vile ameenda kutupa takataka, gari ilikuja tu hivi mbio, vile anaipisha mtu alimchukua na yani ghafla tu, yani hata watu hawakuelewa, na alivyokuwa na shout wakawa washamuingiza tayari kwa gari na wanaenda. Unaona, bahati huko juu kulikuwa na mwanaume huko juu, yani ni bahati tu ya Mungu. Unajua kama yani Mungu amesema hili halitafanyika, hata iweje halitafanyika, na Mungu kila wakati yuko pamoja na sisi. Sasa yule mtu kule juu nyumba ingine akaona kile kitendo, akaona ile ninio, ile plate number ya ile gari, akapiga polisi. Maana pia yeye mwenyewe alikuwa ni polisi nasikia, akapiga simu polisi. Sasa ikawekewa ninio huko vizuizi, hiyo gari ilipofika ikaninio ikashikwa, lakini alikuwa ameshafungwa tayari ile kitambaa, amefungwa mikono, ni waende tu wafanye kazi, wafanye mambo yao wamalize na wamuue. Na tena ilikuwa ni asubuhi, hata si usiku. Sasa mimi ilikuwa ni usiku, naona ilikuwa ni usiku. Though huku usiku huwa watu wana, yani ni kama mchana, lakini usiku ni usiku. Huwezi ukajua hii gari ni ya watu wazuri ama ni ya watu wabaya, unaona. Sasa ndio hivyo, nikatoka mimi nikatafuta, nikazunguka mpaka nikapita, nikatoka. Maana nyumba za huku zimepangika, sijui kama tuseme nyumba 10 hivi barabara, nyumba 10 hivi barabara, huwa ziko hivyo nyumba za huku. So nikazunguka na barabara hii mpaka nikaenda nikapitia nyumba zingine. Sasa vile narudi hivi ndio nikasikia sauti ninaitwa. Nikatembea nikatembea. Sasa ile nimeshtuka na venye niko sina ile nguo ya ile buibui ambayo nitasema hata hii pengine itanistiri, hapana, sina. So nikakuja, lakini vile nilikuwa nikitembea nilikuwa nasema Mungu, Mungu nipiganie, Mungu nionekanie, Mungu niwezeshe huyu mtoto awe yuko hapo ndani. Hata sikuwa nafikiria mimi uhai wangu. Yani kulingana na wale waizi ama wabakaji, sikuwa nafikiria hayo. Mimi nilikuwa nafikiria tu huyu mtoto hapatikani, unaona. So nikawa nina akili yangu tu inaniambia hivyo, alafu nafikiria je, kama amekosekana itakuwaje? Sasa nafikiria watoto wangu, nafikiria wazazi wangu, yani nafikiria kwetu, nasema yani nilikuja kufuata nini? Lakini nikasema Mungu nitie nguvu, Mungu niwezeshe, ninajua hata hili pia nitalipita kwa uwezo wako. So nilivyosikia ile sauti inaita, nikaanza kushtuka kutafuta hivi, ndio akaniambia kimbia kimbia, njoo njoo. Sasa akawa naongea hivyo, yani nilitaka kupita barabara na gari ilikuwa imefika ikanifungia tu brake hapa.
Nikasema Mungu, si basi hata ningekuwa nimekufa, mtoto kumbe amepatikana, mimi hata ningekufia hapa. Nashukuru Mungu nikapita, nikaja kufika hapo ndio kila mtu ameshika mdomo hivi. Nikamuuliza huyo mwenzangu, nini mmempata? Akasema yeye alikuwa amejifungia hapo chooni. Nikasema ni sawa, hata sikuongelesha hao wenyewe, kwani hata kama wamekuninio ndio watakwambia pole ama wakwambie sijui nini nini. Hata nilivyoingia tuna wakafunga mlango, kila mtu akaenda mahali kwake akakaa na simu yake, wengine wakapanda juu kulala, wengine wanatia story. Hakuna mtu eti aniambie basi pole kwa kuwa tumekutoa nje na mtoto alikuwa hapa. Hapana. Nikamchukua mimi yule mtoto nikaenda, hata alikuwa amejimwagia maji, nikambadilisha na tukalala. So nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu asante kwa kuwa umenionekania na umenishindania. Nimetoka huko na sikupatikana na chochote. Nikazidi tu kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea na ushuhuda hapo mbele pia. Mungu atubariki. Bado ushuhuda ni mrefu, lakini Mungu atutie nguvu, tutamaliza tu.